Matching, yani vitu maybe to match vitu na namba au finding missing number, something like that. Inaweza ikawa ni game pia ya kukuza creativity, lakini hapa inakuwa kama ni kuongea ile business as usual. Tunataka kwamba huyu mtoto hata nani aweze kuweza kucount na kuipa maana, si ndio? Mm-hmm. Sawa, tunaenda. Ehe, niambieni huko mnajaza nini na mnajaza wakati gani? Baada ya kufundisha. Sawa. Sasa tunaogopa sana ile kusema sijui sing correctly, sijui playing game correct, kwa sababu pale competence inakuwa developed, na tunachotaka watoto wawe na multiple ways ya kufanya hiyo nani counting zao, si ndio? Eh? Ehe. Badala ya kumlekea ule mlolongo iwe kama inatafuta kwamba huyu mtoto nikimfanyia hivi, je, atajua hivi vitu ni vitano, atahesabu vitano au atakuwa ameclaim tu anaweza akaleta ile mbili. Je, ana uwezo wa kuoanisha matamshi anayoyatamka na vitu ambavyo anavyo?
Tanzania, tunapoandaa mtaala kuna sera inayotuongoza. Kwa hiyo sera ilivyopitishwa ya kwamba lugha mbili zote zinafaa kufundishia kutokana na sera ya mwaka 2014, toleo la 2023 linatoa fursa kwa lugha zote mbili kutumika. Sasa sisi kama Taasisi ya Elimu Tanzania, na katika kuliona hii umuhimu wa lugha, tumeamua kwamba shule zetu ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, pia watoto kuanzia darasa la kwanza wataanza kujifunza Kiingereza. Na katika kujifunza huku Kiingereza pia kutawasaidia hao watoto mpaka watakapofika darasa la sita hadi kuingia kidato cha kwanza. Tunajua kwamba na wenyewe watapata umahiri huo wa kuongea lugha ya Kiingereza, kwa sababu tujue kwamba Tanzania ni kubwa na watoto wanaojiunga darasa la kwanza wengi, asilimia karibu 75. Utafiti huu ulifanyika mwaka 2014 na wenzetu, mradi mmoja ulikuwa unaitwa EquipT, walikuja kugundua kwamba watoto asilimia 75 wanakuja darasani wakiwa na lugha mama, Kiswahili ikiwa lugha ya pili. Lakini katika maboresho ya mtaala huu tunajua kwamba mtoto mdogo ana uwezo katika ile miaka ya awali ana uwezo wa kusoma lugha mbalimbali. Na sisi kama Taasisi ya Elimu Tanzania tumeona kwamba tukiingiza lugha ya Kiingereza kama sera inavyoelekeza, lugha ya Kiingereza ikianza kusomwa na watoto wetu kama somo kuanzia darasa la kwanza mpaka watakapofika la sita na kuanza form 1, basi wataweza kumudu lugha hiyo. Na ndio maana mikakati imewekwa zaidi ya kuweza kumfundisha huyu mwanafunzi lugha kwanza aweze kuitumia kabla ya kuingia kwenye sayansi ya lugha. Kwa hiyo tunaamini kabisa hao wanafunzi wetu wanaosoma shule za serikali zinazotumia lugha ya Kiswahili, lakini watasoma somo la Kiingereza kama somo na kupewa hizo mbinu mbalimbali ambazo tumeona nchi nyingi likifundishwa kama somo na akiwa na ile lugha yao ya Kiswahili, hao wanafunzi watakuwa na wenyewe wanamudu kuongea Kiingereza. Tunajua kwamba wako pia katika ulimwengu wa Kiingereza, wanaingia kwenye mitandao, wanakutana na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sisi katika utaalamu wetu na jinsi walimu tutakavyowaandaa na maandiko mbalimbali au vifaa vya kujifunzia tutakavyoviandaa, basi vitaweza kumtoa huyu mtoto wa Kitanzania.
Naam, asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Swali la pili ambalo pia limekuwa likiwakereketa sana Watanzania wengi, ilikuwa ni swala la somo la historia katika topic ya evolution of man, historia ya mwanadamu, ambayo kwa miaka mingi imefundishwa kwamba historia ya mwanadamu alikuwa nyani, kupitia evolution of man akaja kuwa mwanadamu. Lakini nadharia hii wale wale wanaoifundisha wakienda misikitini na wakienda makanisani hawakubaliani nayo. Nadharia ambayo inaonekana imepoteza kuaminiwa na watu wengi katika hii karne ya sasa na kizazi cha sasa. Sasa hivi karibuni ilisikika kwamba kipengele hichi katika mitaala Mipya au iliyoboreshwa kitakuwa kimeondolewa. Na kwa kweli Watanzania walifurahia sana, tuliona zile clip zinazunguka karibu dunia nzima, yani ilikuwa ndio trending issue. Lakini baadaye watu walianza kuonyesha vipengele kwamba hili swala bado lipo katika mtaala wa elimu, hata kama wanasema watu wameliondoa. Sasa leo watu wanapata fursa ya kukusikiliza wewe, mkurugenzi wa TET unayehusika na mafunzo ya huu mtaala ambao sasa hivi ndio tupo kwenye mchakato. Hili jambo lina ukweli gani? Limeondolewa katika mitaala yetu au bado watoto wataendelea kufundishwa mwanadamu alikuwa nyani?
Asante sana. Kikubwa hatutaki kumtoa mtoto wa Kitanzania yeye akawa amejifungia katika box. Anatakiwa kujifunza kwamba nadharia mbalimbali zinamwongeleaje mwanadamu, lakini bado katika kujifunza kwake kunampa pia mtazamo wa kumjadili binadamu vyanzo vyake mbalimbali. Kuna nadharia nyingi sana ambazo zinakuja na zinaendelea kuibuka, moja inaipinga nyingine, nyingine inaipinga nyingine. Hata hii nani Darwin na yenyewe pia anapingwa. Kwa hiyo hizo mwanafunzi lazima apewe mitazamo hiyo yote, alafu yeye katika kujibu swali, hata likija swali kama hilo, yeye atakuwa na msimamo wa kuelezea mwanadamu ametoka katika chanzo gani. Lakini hatuwezi kumfunga huyu mtoto tukampa mtazamo mmoja, lazima aweze kumjadili mwanadamu. Kwa mfano, anapouliza kwamba swali kama hilo, labda chanzo cha binadamu, anaweza akasema kwamba wengine wanasema ametoka hivi, mwingine anasema ametoka hivi, mwingine, lakini katika msimamo wangu mimi nasema mwanadamu huyu ametoka hivi na hivi na hivi, kwa sababu tunasema kwamba learning is contextual, yani ujifunzaji ni pale mtu unapotaka kuleta maana katika muktadha fulani. Kwa hiyo lazima tuwatoe watoto wetu wa Kitanzania waweze kupambanua mambo na waweze katika kuelezea mambo kinaga ubaga, na pia wao wakaonyesha msimamo wako, kwani wewe ni upi? Baada wewe kujifunza hizi nadharia zote, wewe unasemaje kuhusu chanzo cha mwanadamu?
Asante sana mama. Swali la pili, ama ili swala namna ulivyolijibu, Watanzania watakuwa wamepata ufafanuzi mzuri kwamba watoto wetu hawatakiwi kuwa na dhana moja, wanatakiwa kujua dhana mbalimbali, alafu dhana gani sahihi inabaki katika utashi wake kulingana na misimamo aidha ya dini yake, malezi yake, msimamo wa taifa na vitu vingine. Bila shaka Watanzania katika hili watakuwa wameelewa vizuri sana. Lakini sasa katika jambo lingine ambalo kwa kweli Watanzania wamelifurahia sana na wanaona kama hizi ndio katika tunu za haya mabadiliko ya sera ya elimu na maboresho ya mtaala ni haya masomo ya dini. Masomo ya dini kwanza, Watanzania wanaishukuru sana serikali kwa namna ilivyowashirikisha waumini wa dini mbalimbali katika hili, lakini Waislamu wanashukuru sana na hata kitendo chako cha kuja katika semina hii ya dini ya Kiislamu na mkafanya kila inawezekana ifanyike kwa walimu wa shule zinazotokana na dini ya Kiislamu, hili Watanzania wanalishukuru sana na wanaomba uzifikishe hizi salamu, lakini pia wanaomba utaratibu wa kushirikishana uendelee katika mambo mengi ambayo yanawagusa Waislamu na watu wa dini zingine katika nchi hii. Sasa Watanzania wamefurahia sana kuona masomo ya dini yamepewa nafasi kubwa sana sasa hivi.
Nashukuru sana.
Kwanza yamewekwa kimsisitizo kuanzia ngazi ya chini, lakini pili yametengenezewa combination mbalimbali kwamba mtu anaweza akasoma huko level alafu akaendelea. Na haya yalikuwa ni maombi ya Watanzania wengi katika mikusanyiko mbalimbali ya dini. Hili limedhihirisha kwamba serikali yetu ni sikivu sana. Sasa swala ambalo linakuja ni kwamba bado watu wapo katika mkanganyiko, katika kitendawili kwamba je, ikiwa masomo haya yamewekewa combination kwa sasa hivi na walimu watakaokuwa wanafundisha masomo haya wataajiriwa? Kwa sababu vipi iwe mwanafunzi anatarajia asome combination ya dini huko advance mpaka chuo, alafu huku chini ikawa masomo haya hayana walimu wa uhakika? Hili likoje juu ya ajira za walimu katika haya masomo yaliyoongezwa katika combination na mtaala wetu?
Asante sana. Maswali yote yale yaliyoulizwa yalikuwa kwenye nafasi ya sisi kama taasisi ya elimu kulijibu. Sasa hilo ulilouliza sasa hivi linakwenda zaidi katika ngazi ya utumishi, kwa sababu hata sisi tunapoandaa walimu, kwa mfano Tulipokuwa tunajaribu kusema kwamba mafunzo ya ualimu yatatoka ngazi ya cheti sasa hivi kuingia ngazi ya diploma, sasa na utumishi nao wanakaa kule kuangalia kwamba huyu mwalimu anaajilika vipi, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa na kuangalia huko kwamba ajira sasa itakuwaje. Kwa hiyo wale watu wa utumishi wanaoajiri, kwa hiyo wao na wenyewe nafikiri sasa watakuja wataweka sasa na wenyewe misimamo yao, sheria zao za ajira zinasemaje, ni masomo yepi yanaingia katika ajira, ni yepi ambayo hayakuwepo sasa labda yanatakiwa yaingie kwenye ajira. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hilo swala of course sasa hivi hapa na maybe watakuwa wananisikia watu wa ajira na wenyewe watakaa waangalie, kwa sababu maboresho makubwa kama haya yanavyofanyika, kila sekta inafanya kazi yake sasa hivi, kwamba maboresho ya elimu yako hivi, ajira inafanyaje, sijui elimu inafanyaje, viwanda vinafanyaje, kwamba tutapokeaje hawa watu. Kwa hiyo ni swala pana kidogo, kwa sababu kule inaingia impact ya malipo, yani salary zile zinatakiwa zikaeje. Kwa hiyo hiyo niko sasa katika level nyingine ambayo mimi sitawajibiwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri na wenyewe kule kama nilivyosema, hili ni swala ni pana ambalo linahitaji mkakati zaidi kisekta. Sasa ile sekta ya ajira watakaa labda watalizungumzia hili.
Asante. Swali la mwisho mama, hili nadhani moja kwa moja lipo katika ofisi yenu. Moja katika kero kubwa iliyokuwepo katika mfumo wa elimu uliopita ilikuwa ni masuala mazima ya vitabu. Katika masuala ya vitabu kulikuwa kuna matatizo mawili. La kwanza ilikuwa vitabu viko vingi sana, na kwa maana vitabu vya rejea, vitabu vya kiada, kiasi ambacho ilikuwa inachanganya sana wanafunzi, wazazi na hata walimu. Wakati fulani yule mchapaji wa vitabu au publisher yule ambaye alikuwa na nguvu sana ndio ambaye vitabu vyake vinapewa nafasi hata kama vitabu vyake haviko vizuri. Alafu huku mtaani anatokea publisher ambaye hajawa recognized na wizara, lakini yeye ni mfanyabiashara ulia, lakini vitabu vyake ni vizuri na vinapendwa sana na watu. Kwa hiyo unakuta watoto kwenye mikoba, ana mtoto mdogo ana mkoba mkubwa una vitabu viwili viwili. Kuna kitabu ambacho kimekuwa recognized na wizara, lakini kuna kitabu ambacho hicho ndio kitabu pendwa kwa watoto, wazazi pamoja na walimu. Sasa hiyo ilikuwa ni kasoro ya kwanza, lakini kasoro ya pili ilikuwa ni masuala ya ubadilishaji wa vitabu kwa haraka. Mimi nakumbuka niliwahi kuwa mwalimu shule ya sekondari Katoliki Islamic kule Bukoba. Nikiwa hapa Dar es Salaam niliagizwa na mkuu wa shule ninunue vitabu kwa ajili ya somo la bookkeeping na commerce na masomo mengine. Niliponunua vile vitabu, kwa maana ni mfumo mpya umetoka wakati ule, unajua Bukoba ni mbali, nipo kwenye gari, ilikuwa nachukua siku mbili wakati ule. Ninafika Bukoba stand, linatoka taarifa vile vitabu vimefutwa na ule utaratibu wa kufuta ile masomo umeondolewa, umerudishwa tena mfumo wa zamani. Yaani nilipata kigugumizi pale stendi. Hivi vitabu niende navyo shule, hivi vitabu nivirudishe Dar es Salaam. Sasa hili lilikuwa linatokea sana katika mambo mengi, ilikuwa ni kero kubwa katika mfumo wa elimu uliopita. Sasa tumeingia katika maboresho haya na Watanzania tumeyapokea kwa mikono miwili, wameyasifia sana na tumeshukuru. Sasa swala la vitabu hivi vya kufundishia kama vilivyokuwa vinauzwa madukani kama njugu na wachapishaji tofauti tofauti, kwa sasa hivi litakuwaje? Lakini pia kuna uhakika gani kwamba hapa tulipoanzia na tunapokwenda tutadumu napo, hakutatokea siasa za kubadilisha hapo baadaye? Haya maswali yangu mawili kwa niaba ya Tanzania ni maswali ya mwisho, mama yangu.
Asante sana. Nafikiri ni mawili lakini labda linaweza likajibika katika ndani ya umoja. Mimi nipende kusema tu kwamba hayo uliyoyasema ni kweli, serikali ya awamu ya nne na nakumbuka iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Kikwete, katika serikali ile iliweza kubaini utitiri wa vitabu na kwamba vitabu vingine vilikuwa vinaleta upotoshaji.
Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2014 ulitoka waraka wa serikali ile ya awamu ya nne kuikasimu tena mamlaka Taasisi ya Elimu Tanzania kuwa ni taasisi ambayo sasa itaandaa kitabu cha kiada kwa shule zote za Tanzania, na pia wale waandishi ambao walikuwa wanachapa kipindi kile vitabu, wao wataandaa vitabu vya ziada Lakini vitabu vyote hivyo vitapitiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania ili iweze kujiridhisha maudhui yaliyomo kwenye vitabu vile ni maudhui ambayo yanaendana na muktadha wa Kitanzania. Kwa hiyo tumeanza kufanya ile kazi tangu 2014 na hatujaona mpaka sasa hivi kuna tatizo lolote, kwa sababu waandishi binafsi wanaendelea kuandika vitabu vyao na vinaletwa Taasisi ya Elimu Tanzania, tunavipitia vile vitabu, vinapata ithibati ya kamishna na vinarudi kutumika mashuleni. Kwa hiyo labda nitumie nafasi hii kuwashukuru wazazi kwamba wamenunua sana vitabu vyetu vya Taasisi ya Elimu Tanzania na wameendelea kununua vitabu ambavyo vimepata ithibati ya Taasisi ya Elimu Tanzania, kwa sababu hata wadhibiti ubora wanapofika mashuleni wanataka waone hivyo vitabu ambavyo vinakidhi katika context ya Kitanzania, si vitabu ambavyo labda vina maudhui ambayo yako nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ni wasihi wazazi waendelee kuwanunulia watoto vitabu ambavyo wanaona kabisa vimepata ithibati ya serikali kwamba hiki kitabu kinafaa kutumiwa na mtoto wa Kitanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Farid Mohamed Abdalla, ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya TIPSO. TIPSO ni Tanzania Islamic Primary Schools Organization, yani umoja wa shule za msingi za Kiislamu Tanzania. Ni faraja kubwa kuwa hapa leo kwa siku mbili mfululizo tukishirikiana na taasisi wenza ya BAKWATA na TISOA katika namna bora ya kuhakikisha shule zetu za Kiislamu zinapata mafunzo ya mtaala ulioboreshwa. Wachache kati yetu tulipata fursa ya kwenda kule Morogoro kwa wito wa serikali yetu, kwa maana ya kwenda kupata ujuzi huu ambao unaanzia kule chini kabisa katika level ya nasari. Kama ilivyotajwa, mara hii itakuwa kuanzia walimu wa darasa wa nasari, darasa la kwanza, la pili na la tatu, watatakiwa kubadilisha mtaala, yani syllabus zitakuwa zimebadilika. Kwa hiyo tunatoa wito kwa walimu wote, sababu wataalamu wanatuelekeza there is no direction in a wrong destination. Wrong destination ni kule mwanzoni kabisa ambako watoto wanatakiwa wapate msingi ule unaotakiwa katika utendaji. Kama ilivyosema kwenye mitaala hii, utendaji utakuwa wa mwanafunzi zaidi. Wanaita competence based curriculum. Ni utendaji zaidi kwa mwanafunzi. Vitendo vya ufundishaji na vitendo vya ujifunzaji ndivyo ambavyo vinazingatiwa katika kuhakikisha mtaala huu unafanya kazi. Kwa hiyo niwashukuru wote na nitoe wito kwa walimu ambao wamepata mafunzo haya kwa siku mbili mfululizo, watumie mbinu na ujuzi waliopewa katika namna bora ya kwenda kuwarithisha, kwenda kuwafundisha wengine wasiopata fursa ya kuja, lakini ile end product iweze kufikia wanafunzi wetu kuanzia level hiyo ya nasari niliyoitaja kuelekea huku juu ambako kumetarajiwa.
Sisi kama taasisi ya elimu daima huwa tupo tayari kwa wakati wowote ule katika nyanja zinazotuhusu, popote pale mtakapotuhitaji kwenu tutafika. Hivyo basi niwashukuru sana kwa huu au kwa haya mafunzo ambayo mmeyapata walimu wenzetu. Naomba niwaambie kitu kimoja. Mafunzo haya kwa kuangalia juu juu utaona kama tumekuwa kama tukipoteza muda, lakini nia, lengo na madhumuni ni yule mteja wetu, mtoto mdogo au mwanafunzi. Yeye ndiyo kitovu cha ujifunzaji. Najua tumebaki na ile dhana ya kwamba mimi ni mwalimu nitatoa kila kitu. Hapana. Hata yule mtoto huenda ana mambo makubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Hivyo basi tumejifunza na tumewezeshana kwamba kwa sasa mwanafunzi ndio nini? Naam, kitovu cha ujifunzaji. Tukitoka hapa tuendelee hivyo.
Tusifike tukaanza na kuandika notes nani ubaoni bila kumshirikisha huyu mtoto, na wao wana vitu vya kutufundisha. Tusiache hilo. Lakini pia naomba nitoe ushauri kwa walimu wenzangu. Ninajua tunatoka kwenye muhamo wa Ruwaza. Watu wamezama. Kutoka huko inakuwa kichwa hakikubali kirahisi rahisi, si ndio? Uongo uongo? Uongo kweli? Ninaomba tukubali kubadilika. Tubadilike.
Katika mkutano wa majumuisho baada ya mkutano ule wa EWURA, tulikutana tena pale pale ukumbi wa CCM Dodoma makao makuu, likafanywa wasilisho hilo kuwa katika mapendekezo somo la historia ya Tanzania na maadili linakwenda kubadilishwa, linakuwa historia ya Tanzania na uzalendo, halafu dini inakuwa dini na maadili. Sasa cha kushangaza, baada ya pale mkutano ambao tulipeleka sisi wawezeshaji wetu Morogoro, katika ripoti ambazo zinazotolewa na baadhi ya speeches zilizokuwa zikitolewa kuwa kuna somo la historia ya Tanzania na maadili. Ninarudia rudia vikao mbalimbali kwenye mitandao, historia ya Tanzania na maadili. Manake kama ule mkutano wa wanadini pale tuliokutana tukasema kwa iwe dini na maadili, kwa sababu maadili mahala pake ni penye dini. Tulijadili sana. Kama hilo limeachwa, sasa hivi imekuja vingine. Hata Dr. Fika kwenye kikao cha jana akasisitiza somo hili muhimu la historia ya Tanzania na maadili. Tulichukulia jamani, tulifanyie kazi. Tusiende hivyo. Sisi wanadini kwa namna moja ama nyingine tuna nafasi zetu kwa ujumla, na sisi tunaomba kuwa msituache. Kuna mambo mbalimbali mkiwa mnajadili na hawa labda forums, kwa mujibu wa kikao cha jana alizungumza kuwa forums mbalimbali zimefanyika kuhusiana haya mafunzo ya mitaala mipya uboreshaji, mpaka ngazi ya kata zimefanyika. Kama kwa namna moja ama nyingine picha imekuja kuwa sasa kama hivi wanadini tena hakuna haja ya mikutano, mafunzo haya yakiendelea, serikali imeshafanya mpaka ngazi ya kata huko imeshamaliza. Wanadini sisi tuna vitu vyetu. Kukutana na sisi, kuita wanadini Kiislamu Kikristo, kuzungumza nao juu ya mitaala iliyoboreshwa kuna umuhimu wake. Chukulieni kama jana alilozungumza Bwana Nchia pale juu ya kusalimiana, kuwa mwanamke na mwanamume na mwanamke ndio wakupeana mikono, lakini mwanamume na mwanamume wasipeane mikono, jinsi alivyo comment na majibu yalivyotokea. Sasa mkiwa kwa hawa secularist hao ambao hawana dini wao, sidhani vionjo kama hivi mnaweza kuvipata. Lakini mkiwa kwetu sisi wanadini, mkataka mikutano ya mafunzo ya mitaala iliyoboreshwa, wanadini mwahusishe kuwa na forums kama hizi, kwa kweli mnaondokana na ule ukakasi baadaye wa kuwa mmekifanya kitu ambacho
Sheikh Hamis na timu yake na pamoja na TISOA na taasisi yetu ya elimu Tanzania, ambao kama tulivyosikia sifa zao wamekuwa wa kwanza kuwahi timu ya watu 18 kwa ajili ya kuwafanyia training walimu wetu. Kwa kweli ni jambo jema ambayo limefanyika, na kama Watanzania tunajisikia furaha kwamba tunashirikiana wote kwa pamoja, kwa sababu wote sisi hapa tunajenga jamii iliyokuwa moja, tunajenga kizazi kilichokuwa kimoja, tunajenga kizazi ambacho kitakuwa bora kwa ajili ya Tanzania inayoendelea. Kwa hiyo ningekushukuruni sana kwa hilo, na tuendelee na hii culture ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana. Kwa kweli umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ili tuweze kwenda mbele katika maendeleo ya kijamii, lazima tushirikiane katika taasisi mbalimbali, na tumefurahishwa sana sana na hii mitaala kubadilishwa, kwa sababu kwa kweli dunia inabadilika. Dunia inabadilika, na wanasema if you don't change you'll be changed. Kwa hiyo tutaachwa nyuma wakati wenzetu wanaendelea mbele.
Tumeona vijana wetu kutokana na system yetu ya teacher centered method, jinsi wanakuwa vijana wanakuwa wanapata grade A lakini hawana confidence wanapokwenda kwenye interviews au kukaa mbele kuongea na watu, public speaking, au katika kujieleza fikra zao. Lakini mfumo huo wa uboreshaji wa mitaala utastimulate confidence na capacity ya watoto wetu in terms of innovation, creativity, waweze kuishi katika maisha ambayo wanaweza kupambana na modern challenges ambazo zinazokuja kila siku. Sisi leo tupo, in years to come kutakuwa na challenges ambao watoto wetu they will not be able to overcome. Kwa hiyo mitaala hii inawaandaa watoto wetu kuwa na kind of life ambao wataweza kucope na wao wanaweza kuwa watu ambao wanaweza kujihudumia na kuweza kuendeleza taifa lao kwa ujumla. Kwa haya machache na kushukuruni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwalimu Rashid Kasim Mohamed, ni afisa tawala BAKWATA makao makuu. Hapa katika mafunzo haya ya mtaala namwakilisha mkurugenzi wa elimu BAKWATA. Tunashukuru kwa leo siku ya pili tupo hapa katika ukumbi huu wa Yemen DYCC na katika mafunzo ya mtaala mpya ama mtaala ulioboreshwa tumeshirikiana na viongozi na wataalamu mbalimbali kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TAI. Tunawashukuru na tunawapongeza kwa ushirikiano wao. Sisi kama BAKWATA na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa kushirikiana na TISOA na TIPSO tumeandaa semina hii ya kuwawezesha walimu wa shule za msingi za Kiislamu katika mikoa hii ya Dar es Salaam, Morogoro, Lindi na Mtwara, ambao kwa pamoja tumekutana nao hapa na wamepatiwa mafunzo ya namna ya kwenda kutumikia au kufundisha mtaala mpya au tunasema mtaala ulioboreshwa wa 2023. Wito wetu ni kwamba mafunzo haya walioyapata hapa wayatumie kwenda kuwafikishia wenzao ambao hawakupata fursa ya kufika hapa, wao wawe ni wawakilishi wazuri katika kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe ama mbinu walizopata hapa kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa TAI wakishirikiana na sisi kusudia kwamba BAKWATA, KIPSO na TAI. Lakini pia mafunzo haya tuliyozindua jana, tunaishia kwa leo hapa Dar es Salaam, lakini tutaendelea na mikoa mingine katika kanda tatu ama kanda nne tofauti, kwa maana kwamba kuna kanda ya Dodoma, kuna kanda ya Tanga, kuna kanda ambayo tutafanyia Mwanza kule na pia kwa Tabora katika Jumamosi na Jumapili ya wiki inayofuata na wiki nyingine inayofuata. Kwa hiyo pia ni wito wetu kwa wale ambao hawajapata fursa ya kupata mafunzo haya ya mtaala ulioboreshwa wazitumie fursa hizo katika nyakati hizo ambazo au katika huo muda ambao umepangwa. Na hata kama wale ambao wako katika mikoa labda hii tulioitanguliza ya Dar es Salaam, Morogoro, Lindi hawakupata fursa kutokana na hali ya hewa, basi pia tunawaalika katika mafunzo yanayofuata katika kanda nyingine waweze kuhudhuria. Tunashukuru. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Ayub Akida, ni CEO wa TISOA ambaye nashughulika na usimamizi wa kazi zote ambazo zinafanywa na TISOA. Miongoni mwa majukumu ambayo tulipanga kuyafanya mwaka huu ni kufanikisha training maalum kwa ajili ya walimu wetu, kwani taasisi yetu inahusika zaidi na maendeleo ya taasisi na shule za Kiislamu Tanzania. Leo DYCC Yemen tunakamilisha mafunzo ya maboresho ya mtaala mpya ambayo tumekutanisha walimu kutoka maeneo tofauti tofauti mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, Pwani na Lindi kwa ajili ya kujifunza mfumo mpya au mtaala mpya pamoja na mbinu za kisasa ambazo anaweza akazitumia katika kufanikisha malengo ya kimalezi na ufundishaji bora kwa vijana wetu. Ni kweli mafunzo haya yanahitajika katika maeneo mengi, na ndio maana sisi kama TISOA kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA pamoja na TIPSO ambayo hiyo ni jumuiya ya shule za msingi za Kiislamu Tanzania, tumepanga kufanya mafunzo maeneo tofauti tofauti ili iweze kusaidia kufikisha mafunzo haya kwa shule zote za Kiislamu Tanzania. Na tunaamini mafunzo haya yanawasaidia walimu wa Dar es Salaam, Pwani na maeneo mengineyo. Hivyo hivyo ndivyo atakavyowasaidia walimu kutoka maeneo tofauti tofauti, wakiwemo Kigoma itakapofika zamu yao, wakiwemo wa Tanga itakapofika wakati wao, wakiwemo wa Dodoma itakapofika wakati wao. Shukran.